Ij'alu bidha'atahum fi rihalihim la'allahum ya'rifunaha idha inqalabu ila ahlihim la'allahum yarji'un. Tuko na Nabii Yusuf alayhi salam katika sura hii tukiendelea na kisa chake, na aliwaambia vijana wake, watumishi wake, ni muradi wa vijana wake, ziwekeni bidhaa zao walizokuja nazo katika vyombo vyao, penda wao watazijua watakaporudi kwa jamaa zao, penda wao wakarudi kwetu. Wa fi qiraa lifitiyatihi, kuna qiraa cha fitianihi ambacho tumekisoma sasa hivi, na kuna qiraa cha fitiyatihi. Basi ikiwa ni fitianihi au ni fitiyatihi, maana yake ghilmanihi, ndio hao watumishi wake. Ij'alu bid'atahum allati atau biha thamana almira fi rihalihim. Ij'alu bid'atahum, ziwekeni bidhaa zao, allati atau biha, ambazo wamekuja nazo, thamana almira, ikiwa ndio thamani ya kile chakula. Wakana darahima, bidhaa zenyewe zilikuwa ni pesa. Qila si pesa, ni vitu vingine. Fi rihalihim au iyatihim, ziwekeni bidhaa zao katika vyombo vyao. La'allahum ya'rifunaha, wenda wao wakazijua. Idha nqalabu ila ahlihim, wakirudi kwa jamaa zao. Wafaraghu awiyatahum, wakamimina vyombo vyao vikawa vitupu. La'allahum yarji'un, wenda wao wakarudi ilaina, kwetu. Liannahum la yastahilluna imsakaha, kwa sababu wao hawataona ni halali kuzizuia. Lianna diyanatahum wa amanatahum tahmiluhum ala raddi albidhaati ilayhi idha wajaduha, liannahum mutahharun min akli ma la yahillu lahum. Hiyo ndio sababu ya kwamba la yastahilluna imsakaha, hawataona halali Kuzizuia hizo bidhaa, sababu dini yao haiwaruhusu kufanya hivyo, uaminifu wao hauwaruhusu kufanya hivyo. Falamma rajau ila abihim, basi waliporudi kwa baba yao Nabii Yaqub alayhi salam, qalu ya abana munia minna alkail, walimwambia baba yetu, tutazuiliwa vile vya kupimwa. Alkail bimaana almakil, tutazuiliwa vile vya kupimwa. Illam tursil akhana ilayhi, kama hutampeleka ndugu yetu kwa mfalme. Kwa hiyo faarsil maana akhana, mpeleke pamoja nasi ndugu yetu, naktal, tukaweze kupata hivyo vya kupimwa. Binnuni naktal waliyai yaktal, ikiwa ni kwa nuni tukapimiwe, tukapate hivyo kupimiwa. Ikiwa ni kwa yeye basi atupimie. Wa inna lahu lahafidhun, hakika sisi tutamlinda. Qala hal amanukum alayhi illa kama amintukum ala akhihi min qabl, akawaambia siwaamini nyinyi juu yake ila kama vile nilivyokushawaamini, siwaamini mimi juu yake huyo ndugu yenu ila kama vile nilivyowaamini nyinyi juu ya nduguye ambaye ni Nabii Yusuf alayhi salam min qablu, kule nyuma. Waqad fa'altum bihi ma fa'altum, na hakika mlikushamfanyia mliomfanyia. Mtaamini vipi kwa huyu kwamba hamtamfanyia kama yale? Basi fallahu khairun hifdha wa fi qiraa hafidha tamyiz qawlihim lillahi darruhu farisa, Mwenyezi Mungu ni mbora kwa kuhafidhi, kwa kulinda. Katika qiraa hafidha, kaulihim lillahi darruhu farisa. Najua wenyewe Waarabu na wenye ala msemo huo na ufafanuzi wake. Wa huwa arhamur rahimin, Mwenyezi Mungu ni arhamur rahimin, mwenye huruma mno katika wale wenye kuhurumia wenzao, yeye ni mwenye kuhurumia mno. Fariju an yamunna bihifdhihi, kwa hiyo nataraji kuneemesha Mwenyezi Mungu ulinzi wake, tamlinda. Walamma fatahu mataahum wajadu bida'atahum ruddat ilayhi, basi walipofungua mizigo yao walikuta Bidhaa zao, yani zile pesa zimerudishwa kwao. Qalu ya abana ma nabghi, wakasema wamwambia baba yao, e baba yetu, nini tunataka? Mastifahamia, ay aya shay'in natlubu min ikrami almalik a'zam min hadha, nini, kitu gani twataka katika kule kukirimu kwa huyo mfalme kikubwa mno kuliko hiki. Wa quria bil fawqaniyya ma tabghi khitaban li Yaqub alayhi salam, wataka nini we? Wakanu dhakaru lahu ikramahu lahum, walikuwa wamemtajia kukirimu kwake kuwakirimu wao. Shamtajia kwamba aliwakirimu sana. Hadhihi bidha'atuna ruddat ilaina, hizi bidhaa zetu zimerudishwa kwetu, pesa zetu hizi zimerudishwa kwetu. Wanamiru ahlana, tutawaletea chakula watu wetu. Nati bilmirati lahum wa hiya at'am, tutawaletea mira chakula, tutawaletea chakula. Wanahfadhu akhana, tutamlinda ndugu yetu. Wanazdadu kaila ba'ir, tutazidisha twika ya ngamia li akhina, kwa ndugu yetu. Si atakuwa na mzigo wake naye, tumezidisha. Dhalika kailun yasir sahlun ala almalik, hicho ni kipimo kichache juu ya huyo mfalme. Lisakhaihi, kwa ukarimu wake, mtu mkarimu sana. Qala lan ursilahu ma'akum hatta tutuni mawthiqan min Allah, akawaambia sitamwachia ende pamoja nanyi mpaka mnipe kiaga kwa Mwenyezi Mungu, ahdan min Allah, bi an tahlifu, mwape, la ta'tunnani bi, mtaniletea. Mwape hapo kwamba mtaniletea, illa yuhata bikum, ila mtakapozingirwa, bi an tamutu, mfe, au tughlabu, au mshindwe, fala tutiqu al-ityana bi, msiweze kumleta, labda ikiwa hivyo. Faajabuhu ila dhalik, wakamjibu hilo, tutafanya baba. Falamma atauhu mawthiqahum bidhalik qala Allahu ala ma naqulu wakil. Falamma atauhu mawthiqahum, basi wakati walipompa kiaga chao kwa hilo, qal, alisema Nabii Yaqub alayhi salam, Allahu ala ma naqulu wakil.